Kwa majina naitwa Marco Onesmo Haule. Leo ni siku ya kuzaliwa mdogo wangu. Nampongeza kwa kuwa ametimiza miaka 3. Namshukuru mama yangu kwa kumwandalia mdogo wangu sherehe ya kumpongeza kutimiza miaka 3. Maana tokea alipozaliwa alifanya tu sherehe ya kumtoa nje, hakufanya birthday ya mdogo wangu. Leo hii ndio imetokea kwa mara ya kwanza kufanya birthday ya mdogo wangu.
Oh, yeah. Oh, yeah. Kila siku napoamka, napoianza siku mpya, shukuru Mola kwa kukuleta. Yeah, mimi na wewe mpaka milele, mimi na wewe mpaka milele. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Wewe ni Mungu wa pili kwenye hii dunia, tena mama we jasiri, ninajivunia. Shakutenda mambo mengi kanivumilia, shapitia shida nyingi kikumbuka nalia. Wakati mwingine najiuliza, ungetoa mima ngekuwa wapi? Mama Afrika, we ni zaidi ya dadi, kila dakika na kuhitaji maishani, siwezi kumdhalau ni mama huyo, hata kama anadanga ni mama huyo, hata kama ni mlevi ni mama huyo, hata kama ni kilema ni mama huyo. Mama, miezi 9 ulihangaika mama, wala sina cha kukulipa mama, nakukunda chane mama, I love you so much.
Karibu Tina na binti yako Eva, wamedansi kweli kweli. Ukimwona Tina mwenyewe utamshangaa. Ameshuka na Christina huyo akiwa na binti yake Eva.
Basi hali.
Hongera sana.
Asante.
Umependeza sana.
Tuongele tuwese.
Nataka uniambie hivi kwa nini mmeamua kufanya sherehe kubwa kiasi hiki kwa ajili ya mtoto wako huyu wa kike Christina?
Ni mambo mengi yaliyonisukuma kufanya hivyo. Ikiwa kwanza nakumbuka kwamba mtoto huyu alizaliwa katika mazingira ambayo yenye kuwa na utata kidogo. Sawa? Kwa hiyo na pia tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa jamii. Sawa? Tumeguswa, tumeamua tufanye jambo hili. Yeah.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa tatu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Tumeona watu wengi wameweza kuhudhuria. Pengine wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nazaliwa mkoa wa Ruvuma, eneo moja inaitwa Peramiho, eneo maarufu sana. Mimi nawashukuru kwa wao kuhudhuria na kuweza kusherehekea kwa pamoja hafla hii. Nawaambia kwamba nawapenda sana.
Okay, hongera sana. Mama hongera sana, hongera sana.
Asante.
Kwanza jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lydia Simon Sugwejo, kwa jina lingine Mrs. Haule.
Tukisema utupe sababu kwa nini umeamua kufanya sherehe kubwa ambayo inafanana na ndoa ama send off kwa binti mdogo huyu mwenye umri wa miaka 3. Tupe sababu.
Sababu ya kwanza, mimba yake ilinitesa sana. Nimehangaika ndani ya miezi 9. Mara nyingi huwaga nazaa kwa operation. Ila operation yake Tina ilinisumbua sana. Sababu nimepumulia oksijeni masaa 6. Nikaweka nadhiri atakapofikisha umri wa miaka 3, Mungu akinifikisha hai, kwa chochote nilicho nacho nitamshukuru Mungu na wazazi wangu na ndugu zangu wote kwa ujumla, familia kwa ujumla, Mzee Simon Sugwejo kwa jinsi walivyonipambania kwa maombi yao na kwa vyote vile walivyojitoa mpaka mimi nikapata uponyaji.
Hongera sana, hongera sana. Neno moja tu kwa wageni waliko wote ambao wameweza kuhudhuria.
Asante.
Kwanza umealika wageni wangapi?
Nimealika wageni 200.
Aha, neno moja tu kwa ajili yao.
Wageni waalikwa na washukuru sana na wapenda sana, na tusiishie hapa tu. Huu ni mwanzo, zitakuja sherehe nyingi katika familia yangu. Niende kuwaomba pale tutakapokuwa na shughuli yoyote ile, wasisite kufika hapa. Na mimi nawapenda sana, watakapokuwa na shughuli zao za mbalimbali nitaweza kujitoa kama walivyojitoa wao.
Barikiwa mama. Haya basi unaweza kaendelea na zawadi zako.
Haya, asante.
Jina langu mimi naitwa Wajina. Nimekuletea hii birthday party kubwa sana ambayo imefanyika hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma ya mtoto mzuri ambao zawadi zinatolewa. Ukiangalia hapo basi ni wazazi wanapongezana hapo. Huyo ndo mama Haule mwenyewe ambaye anatoa zawadi yake. Kwa kweli sherehe ni nzuri sana na sherehe ni kubwa. Watu wamefurahi, lakini pia kitu kizuri ambacho nimekipenda siku ya sherehe hii ni kwamba watu wamevaa vizuri na wamependeza, wamepangilia kabisa. Ni aina fulani ya sherehe ambayo ina gharama kubwa. Lakini mtoto wetu sasa ukimtazama jinsi alivyotaradadi, amevaa shela yake nzuri sana, amependeza. Alafu kitu kingine ambacho mtoto huyu anacho ni kwamba mtoto huyu amecheza na ameburudika kwa muda wote ambao sherehe imekuwa ikiendelea. Mtoto ambaye yuko mwenye furaha fulani hivi, lakini amependeza. Muangalie vizuri jinsi ambavyo anatabasamu. Anaitwa Christina na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Tumekwisha kukata keki. Nimekwambia kwamba zawadi zinaendelea. Leo mama Haule anaonekana kuwa na furaha kubwa sana. Furaha ambayo hakika haina kifani. Ukiangalia amefuatana na uzazi wake, yani na mtoto wake ambaye amezaliwa siku ya leo. Wanapongezana hivyo na wazazi wake. Kwa hiyo ni siku nzuri kabisa. Kumbuka kwamba zawadi ya mtoto ni zawadi kubwa sana na ndio kitu ambacho ni furaha katika maisha ya wanadamu, kwa sababu unaweza ukapata pesa, ukapata majumba mazuri, lakini ukikosa watoto manake huwezi kuwa na furaha. Nafikiri pia hii itakuwa ni sababu kubwa ya mama Haule kutufanyia sherehe kubwa hii. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Tulikuwa na MC anajiita Pili Pili, ameweza kuburudisha.
Ninajivunia shakutenda mambo mengi, kanivumilia, shapitia shida nyingi, kikumbuka nalia. Wakati mwingine najiuliza, ungetoa mima ngekuwa wapi? Mama Afrika, we ni zaidi ya dadi, kila dakika na kuhitaji maishani, siwezi kumdhalau ni mama huyo mama, hata kama anadanga ni mama huyo mama, hata kama ni mlevi ni mama huyo mama, hata kama ni kilema ni mama huyo mama. Miezi 9 ulihangaika mama, wala sina cha kukulipa mama, nakukunda chane mama, I love you so much mama. Kuna wengine wanamdharau mama kisa wake zao, kuna wengine wanamdharau mama kisa mali zao, hawajui kila kitu kinapangwa na.